Ni siku ya Ijumaa ambapo tunaendelea na kuanza kumalizia hii wiki ambayo imekuwa ni wiki la kwanza ya mwezi wa Januari, pia wiki ya kwanza ya mwaka wa 2024. Basi ikiwa ni Friday ya kwanza ya huu mwaka, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikitumainia ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama. Pia nikikwambia ya kwamba hata kama unaweza kuwa unajihisi katika mwili wako unaumwa, kuna maumivu ya hapa na pale, yaani unajifikiria, unaona yale ambayo umekuwa ukiyapitia, unaona ya kwamba umeitwa majina mbalimbali, umeweza na kudharauliwa na wengi, umeweza na kuonekana na wengi ni kama huwezi na unjiwezi. Jiangalie, ona ya kwamba huu mwaka ukiweza, ona ya kwamba huu mwaka waliokudharau wakikusalimia kwa heshima, ona ya kwamba huu mwaka ambao waliweza kuona ya kwamba hauwezi, ambao waliweza kuona ya kwamba hata kwako hawezi wakafika, maana watafika wakunywe nini, watafika wakule nini. Kuna Mungu. Endelea na kumtumainia, endelea na kumwaminia kila wakati. Pastor, karibu tubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Na yule ambaye utakuwa pamoja naye, mpenzi mtazamaji, sio mwingine bali tu ni yule Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani, nikijua na kuamini ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu na pia wewe utakuwa ni wa baraka kwetu. Karibu.
Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, kipenda kukusalimu katika jina la Yesu. Hujambo? Nami pia si jambo. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo Mungu ametubariki. Ningependa tukaombe ni kwa ajili ya neno lake siku ya leo. Baba Mtakatifu Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii njema ambayo Mungu umetubariki na umetupa kuwepo. Neno lako liko ni kwa ajili yetu. Tunaomba msamaha wowote ili Bwana ukatusamehe na ili neno lako likapenye katika maisha yetu. Tukasikilize neno lako kwa ukuu wako, ili Roho wako Mtakatifu Bwana akapate kibali maishani mwetu. Bariki neno lako na bariki mtazamaji wetu wa Undugu TV. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura hiyo ya 11 mstari huo wa 17 kufika mstari wa 21. Biblia inasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwemo kaburini yapata siku 4. Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungekuwepo hapa, ndugu yangu angelikufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu siku ya leo ambalo linaenda kutupa nguvu ya kumtumaini Bwana. Katika neno la Mungu siku ya leo, Biblia inatuelezea ni kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya katika ile miaka ambayo Yesu alikaa humu duniani. Alitenda mengi, aliponya wengi, alingusa wengi, wengi wakapata kupona, wale walikuwa wadhaifu Mungu akawatia nguvu. Hapa katika Biblia tuliposoma, Yesu alipofika alikuta Martha na alikuta amekwisha kuwemo kaburini, naye huyu ni Lazaro. Na Martha na Mariamu walikuwepo wakiomboleza kifo cha Lazaro. Na hapa Biblia inasema ya kwamba basi Martha alimwambia Yesu, mstari wa 21, alimwambia Yesu, kama ungekuwepo hapa Lazaro angekufa. Tunaona ya kwamba Martha ako na ile juhudi ya kwamba Yesu ni rafiki wa Lazaro, na kama alingekuwepo rafiki yake Lazaro angekufa. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ningependa kuuliza swali.
Tumaini letu linayumbayumba ama liko katika msingi imara? Sababu Yesu Kristo ndiye anayefufua. Na kama Martha angejua ya kwamba Yesu amefika na akishafika kutakuwa na ufufuo, angekuwa na ile kusitasita ya kwamba ungekuwepo Lazaro angekufa. Angekuwa amekuwa na imani thabiti na angekuwa na ile ironess ya kusema ya kwamba mimi namtegemea huyu Mungu, na kama amefika Yesu, kama amefika hapa, hakika Lazaro atakuwa hai. Lakini aliuliza, kama ungekuwa hapa, hakika ndugu yetu angekufa. Imani yetu na tumaini letu liko wapi? Na tumaini letu litatuweka katika msingi imara. Biblia inasema ya kwamba ukiteremka mstari wa 22, Yesu alichukua juhudi la kufufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliokuwa karibu wakaona maajabu na wakaona nguvu za Bwana. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, neno la Mungu linatuhimiza na linatutia nguvu tumtumaini Bwana. Sababu tutakapomtumaini Bwana atanyoosha mapito yetu. Hatutakuwa na kusitasita, hatutakuwa na uoga, sababu Mungu atakuwa upande wetu, na akishafika atatenda yale yamekufa na atayafufua, maana ndiye tegemeo letu. Bwana Yesu asifiwe. Martha kama angejua ya kwamba kama Yesu amefika kutakuwa na ufufuo, angekuwa na shida. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, bado mwaka huko mpya, mtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini Yesu, naye Yesu atafufua yale yamekufa. Bwana atafufua, atafufua hata familia zetu, atafufua hata kanisa lake, ataokomboa hata dunia yetu, hata uchumi ukipanda, Mungu atafufua, maana akishafika kuna jambo litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, mtumaini Bwana. Wacha kushirikiana na wale wanatoa imani yako kando. Shirikiana na wale wanaleta imani yako kwa Bwana. Sababu Mungu akishafika, Yesu alipofika alitenda maajabu. Hata wale walikuja kuomboleza wakaona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza fufua, Mungu anaweza tengeneza kile ambacho hamuoni kama kitaenda mbele, kinaweza enda mbele katika jina la Yesu. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, mtegemee Bwana. Tumaini huyu Bwana ambaye ananyoosha mapito yetu. Wacha imani yako isiyumbayumbe. Tumaini Bwana na weka imani yako kwa Bwana. Weka tumaini lako lisilo yumbayumba kwa Bwana. Maana ukiweka tumaini, Mungu akifika, Yesu akifika, ataleta mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi ninasema ya kwamba wacha kuweka tumaini lako kwa vitu zinazoharibika. Mali inaweza kwisha, watoto wanaweza kufa, mambo yanaweza kwenda mlama, lakini ukiweka imani yako kwa Yesu, Mungu ataleta ufufuo, ataleta uhai na ataleta kuendelea. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, wengi wanasema mwaka huu nitafanya project fulani. Mwaka huu nitapeleka mtoto wangu university. Mwaka huu nitaleta watoto wangu kwa Bwana, niwapeane ili Bwana atengeneze maisha yao. Lakini tusipokuwa na ile tumaini ya kwamba hata kama itafika kesho, itafika next month, itafika mwaka nusu, itafika Disemba, tukikosa kuwa na hiyo tumaini kwa Bwana, wengi wetu wataangukia katikati na bado mwaka unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukata tamaa, bado safari hiko. Wacha kukata tamaa, bado muda upo, Mungu atatenda. Na kama vile nimesema, hakuna dustbin ya maombi kule juu mbinguni. Mungu bado anaona uko na hitaji la kujenga nyumba. Ulisema ya kwamba nitajenga nyumba. Bado Mungu anajua unataka nyumba. Ni vile muda bado hujafika. Anaweza kukupa nyumba leo, umsahau kesho. Anataka ile imani yako bado isimame ili Mungu akufanikishe katika njia zako. Tumaini Bwana.
Weka tumaini lako kwa Bwana. Usitegemee akili zako, usitegemee njia zako, usitegemee maisha yako. Tegemea Bwana, sababu mali inaweza kukupotosha, watu wanaweza kukupotosha, lakini ukimtegemea Yesu, Yesu ataleta mambo mapya katika maisha yako. Alileta ufufuo kwa Lazaro. Kama vile Biblia inasema ya kwamba ilikuwa imekwisha siku 3, lakini Yesu alipofika akawaambia, imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu hata siku ya leo anatuuliza imani yetu iko wapi? Sababu hata kama imechukua muda, bado Yesu yupo na ataleta uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bado Yesu yupo na ataleta uhai. Imani yetu wapendwa, tumaini letu lisilo yumba yumba iko wapi? Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, wacha kukata tamaa, wacha kusema hii familia sitakaa tena. Mwaka huu wa 2024 mifugo yangu iko nje, nitaenda kwetu. Tumaini lako liko wapi mpendwa? Imani yako iko wapi? Kwa nini unayumba yumba? Si utegemee huyu Mungu na umwambie nilikuwa na kusudi nikija katika hii familia na najua ya kwamba nitaweza nikiwa ndani ya yule aniwezeshaye. Na kama vile Yesu alimwendea Martha, hakika kulikuwa na uzima, hakika kulikuwa na ufufuo. Nena haya maneno na uambie Mungu ya kwamba niko mbele zako na najua Yesu ataleta ufufuo. Hata kama mambo yameisha, hata kama mambo hakuna tegemeo. Mifupa mikavu ilitabiriwa na kukawa na uhai. Hata kwetu kile ambacho tunaona imeisha, kunaweza kuwa na ufufuo, kunaweza kuwa na uzima ndani ya Yesu, sababu Yesu ni mwaminifu. Bwana abariki neno lake. Amina. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Naomba Bwana na ili ukalibariki. Bariki mtazamaji wa Undugu TV na bariki neno lako Bwana, ikakuwe katika maisha yetu, neno lako ikawe na mizizi ndani ya maisha yetu, ili tuone dunia inayokutegemea, dunia ambayo imeweka tumaini isilo yumba yumba ndani yako, na ili Bwana tukakushukuru na tukalitaje jina lako kama jina kuu ndani ya maisha yetu. Bariki mtazamaji wa Undugu TV na tumaini isilo yumba yumba liwe kwa mtazamaji wako, katika jina la Yesu mkombozi wetu tumeomba, amina.
Kumtumainia Bwana. Je, wewe tumaini lako liko wapi? Unamtumainia nani? Unaenda kwa nani ambaye unaua, yani unamwamini kabisa? Unamuona ya kwamba huyu kama sio yeye siwezi nikaishi. Yani unaona ya kwamba ni huyu ambaye ameniweka. Ni huyu ambaye kama sio yeye watoto wangu hawangekula, hawangevaa, hawangefanya hivi na vile, hawangeenda shule. Hata kama anakusaidia, usije ukaweka tumaini lako pale. Maana ukiweka tumaini lako pale, Mwenyezi Mungu naye anaweza kukuachia huyo ambaye unaona kama ni msaada kwako. Bali ni Mungu tu huwa anamtumia ili akaweze kuwa ni wa baraka kwako. Hivyo basi, hata kama kuna wengi wanakubariki, hata kama kuna mtu fulani anakubariki, usije ukaweka tumaini lako pale kabisa. Usahau ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu ambaye unafaa na kumtumainia. Je, unamtumaini nani? Na hata kama wewe uko pale umebarikiwa, uko una mali nyingi, uko na nguvu ya mwili, je, unatumaini hiyo mali yako? Maybe unatesa wengine ni kwa sababu ya mfuko wako ni mzito, ni kwa sababu uko na mali. Tumaini lako liko wapi? Unaiangalia, unaona ya kwamba mimi ninajiweza, mimi ninaweza haya na yale. Usije ukajipiga kifua na kuona ya kwamba kile ambacho uko nacho unaangalia, unaona ya kwamba ni kwa nguvu zako. Hapana, usisahau ya kwamba kuna Mungu. Kuna Mungu ambaye amekubariki na uhai. Kuna Mungu ambaye amekubariki na hizo zote ambazo uko nazo. Kumbuka hayo na umtumainie huyo Mwenyezi Mungu, bali sio mwingine. Tumtumaini, tumaini letu liwe pale wakati kwenda Ule mwingine. Pasta, barikiwa, ni kwa sababu ya fundisho ambalo umeweza na kutufundisha asubuhi ya leo. Ndugu zangu ambao mnajiandaa ili mkaweze kuenda katika nyumba ya ibada kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu atembee pamoja nanyi na Mungu akawabariki. Pia nawe mtazamaji wangu, wakati ambapo unafanya mambo tofauti tofauti, Mungu akulinde, Mungu atembee pamoja nawe. Na pia kwa yale yote ambao mmeweza na kusema ya kwamba tuendelee na kuwaombea, Mungu awakumbuke, Mungu awatimizie mahitaji yenu. Tupatane saa 3:30 jioni tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.